Naam, kwako Kelvin Liamuya, una lolote la kuongezea kuhusiana na ujio wa Ibenge ndani ya Azam FC?
Okay. Yeah, kocha mwenye viwango vyake barani Afrika ametua katika klabu ya Azam. Mr. Alex hapa aligusia possibility ya ugumu ambao anaweza kukutana nao Ibenge ndani ya Azam, hasa katika masuala ya usajili na namna ambavyo masuala ya financial ndani ya klabu hiyo kwenye issue ya usajili ya ambayo yapo kwa siri sana, yapo discreet sana, na inatoa wasiwasi ya kwamba ni wachezaji wa ubora mkubwa kiasi gani ambao Azam wanaweza kuwasajili, lakini haijulikani ni kwa kiasi gani ambacho wataweza kukitumia kwa sababu hawajaweka hayo mazingira yakaonekana wazi kwa kila mtu. Lakini haya ni mazingira ambayo Florent Ibenge sio mageni sana kwake.
Okay.
Akiwa AS Vita, klabu ambayo resources zake za kiuchumi sio kubwa sana ukilinganisha na klabu kama TP Mazembe ambayo ndio imefanikiwa makubwa pale Kongo, lakini Florent Ibenge alifanikiwa kuwapa mafanikio ndani ya ligi yao mara tatu, kati ya 2018 hadi 2021, katika hivyo vipindi vitatu tofauti aliweza kuwapa hayo mafanikio ndani ya ligi. Mazingira hayakuruhusu yeye kufanya hivyo, lakini against the odds akakamilisha, akasema akatimiza zile ndoto za mashabiki wa AS Vita kuiona klabu yao inafanya vizuri ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo mazingira ambayo anakutana nayo katika klabu ya Azam, ikiwa pia na ukame wa hayo makombe, lakini pia kama ilichogusia hapo kwenye masuala ya usajili, kutokuwa na uwazi ama transparency katika hayo masuala kwamba wachezaji hao waliotoa kutoka huko Colombia, wachezaji waliowatoa kutoka Ivory Coast ni kiasi gani ambacho kimetumika. Je, tukipiga evaluation hapa ya usajili ambao unakuja tukilinganisha na performance za hawa, je, utatakiwa kutumia kiasi gani kingine cha kuweza kuwasajili wachezaji bora zaidi ya hawa? Hakuna mtu anaweza akangamua haraka haraka, lakini kwa hayo mazingira Florent Ibenge anaweza akasurvive kwa sababu alishawahi kusurvive akiwa AS Vita. Lakini ni kocha ambaye hata katika mazingira ya timu ambayo inaweza ikamwezesha kifedha kusajili wachezaji bora aliwahi pia kufanikiwa. RS Berkane aliwapa kombe pale nchini Morocco, aliwapa pia kombe la barani Afrika, kombe la shirikisho. Kwa hiyo Azam wakiamua kubadilika sasa wawe ni timu ambayo ama ni klabu ambayo haijifichi katika hayo masuala ya usajili ama haiweki siri sana katika hayo masuala na kutupa mwanga wa namna gani watakaweza kutengeneza kikosi chao, pia Ibenge atafanikiwa. Lakini hata kama Azam itabaki vile vile na tabia zake zile zile za tangu awali, pia atafanikiwa kwa sababu anamtaja vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Cha kwanza, discipline ya kiulinzi katika timu. Cha pili, kujiamini kwa wachezaji wake, lakini pia wachezaji wachape kazi ipasavyo. Kwa hiyo Coach Ibenge anapoingia katika uwanja wa mazoezi akiwaelekeza vitu vitatu wachezaji wake au waliowakuta, kwa maana yake ataitengeneza Azam ambayo ni bora, ambayo ni inamheshimu mpinzani, lakini pia inaheshimu malengo ya klabu, si ndio? Inaheshimu pia malengo ya mashabiki ndani ya hiyo klabu yao. Kwa hiyo Azam itakapokuwa na ubora huo kulingana na msingi mzuri ambao Ibenge ameutengeneza, maana yake hata kama wakija kusajili wachezaji wengine watavutiwa na namna ambavyo coach Ibenge atakuwa ameitengeneza hiyo klabu ya Azam. Kwa hiyo binafsi naamini ya kwamba katika mazingira namna yote ambayo Ibenge anakutana nayo katika klabu ya Azam, sidhani kama atashindwa kufanikiwa kulingana na historia yake akiwa AS Vita ama akiwa na RS Berkane.